Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kutangaza siku ya leo watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji ambaye atakwenda kuisaidia klabu hiyo kuelekea katika michuano mipya ya klabu bingwa barani Afrika, michuano mipya ya ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba, embu like video hii kisha tuende sawa. Nenda eneo la kulike video hii, ka like, kisha tuambie kwa upande wako unaifuatilia Simba ukiwa sehemu gani. Sasa kwa upande mwingine, kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Simba wameweza kuandika maneno yanayosema hivi: mwaka huu utambulisho wetu sio tena wa kusimamisha nchi bali bara zima la Afrika. Hapa klabu ya soka ya Simba wakimaanisha kwamba wanakwenda kutetemesha Afrika, wanakwenda kusimamisha Afrika siku ya leo, wanakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji ambaye atakwenda kuisaidia klabu hii kuelekea katika michuano mipya kama tulivyokuambia hapo awali. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao wanatajwa kumalizana na klabu ya soka ya Simba mpaka sasa. Kwa upande mwingine, tukienda kuitajia orodha hii, ni orodha ya wachezaji wengi sana ambao wamesajiliwa na Simba kimya kimya. Kwa hiyo mmoja wapo siku ya leo anakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji mzawa ambaye mpaka sasa amekamilisha usajili na kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni nyota Kiraka Nasoro Kapama. Tayari amemalizana na mabosi wa klabu ya soka Simba kwa mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia miamba hiyo hadi Juni mwaka 2024 akitokea Kagera Sugar, na tayari Kagera Sugar imeweza kulithibitisha hilo mara baada ya kumwaga mchezaji huyo kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Lakini ukiachana na Nasoro Kapama, mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba ambaye ni mzawa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Habibu Haji Kiombo. Habibu Haji Kiombo ni mchezaji ama mshambuliaji kutokea katika klabu ya soka ya Mbeya Kwanza iliyoshuka daraja. Amewahi kuichezea Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Habibu Haji Kiombo naye pia ameweza kumalizana na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo huenda siku ya leo Simba wakamtangaza Habibu Kiombo. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao mpaka sasa klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha sajili zao, basi mchezaji wa kwanza ambaye Simba imekamilisha usajili wake ni Moses Phiri na tayari Simba washamtambulisha, lakini siku ya leo ni mchezaji anakwenda kutambulisha mchezaji mpya. Basi ifahamike mchezaji ambaye klabu ya soka ya Simba imemalizana naye ni Augustine Okrah. Augustine Okrah ni mashine mpya kutokea katika nchi ya Ghana, alikuwa akipiga katika klabu ya soka ya Bechem na kwa upande mwingine mchezaji huyo anacheza winga mshambuliaji. Kwa hiyo Simba imeweza kuinasa saini ya Augustine Okrah. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji Sesa Manzoki kutokea Vipa United ya nchini Uganda. Mchezaji huyu kutoka kwa upande mwingine Sesa Manzoki ameweza kutoa tuzo ya mfungaji bora, mchezaji bora, playmaker, ni mchezaji mwenye asisti nyingi kunako ligi kuu ya nchini Uganda. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu huenda siku ya leo Sesa Manzoki akatambulishwa na wekundu wa Msimbazi. Bila kusahau Simba imekamilisha usajili wa Victor Akpan, kiungo wa kukata na shoka kutokea katika klabu ya soka ya Coastal Union Tanga akiwa ni raia wa Nigeria. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba huenda siku ya leo wakamtambulisha Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone amemalizana na uongozi wa Simba na taarifa zinadai kwamba huenda Simba siku ya leo wakamtangaza nyota huyu mshambuliaji kutokea katika nchi ya Msumbiji aliyekuwa akipiga katika klabu ya soka ya Al Ahly. Bila kusahau vile vile klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyu wa mwisho ambaye ni Nathan Fasika Idumba, ambapo mchezaji huyu anacheza beki wa katikati. Kwa hiyo huenda siku ya leo klabu ya soka ya Simba ikamtambulisha beki huyu ambaye anakwenda kurithi nafasi ya Pascal Sejiwawa. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili na mmoja wapo siku ya leo atakwenda kutambulishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nenda eneo la comment ka comment, je, Simba waanze kumtambulisha nani kati ya hawa? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.